Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninalibariki na kulitukuza jina lako kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana unatutendea kila wakati. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema yako ambayo Bwana inatenda kazi juu ya maisha yetu. Na mimi ninakushukuru kwa neema yako Bwana ambayo iko tayari kwenda kutuhudumia katika siku nzuri ya Jumapili ya leo. Ninakushukuru kwa ulinzi wako ambao Bwana umetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Baba, umetujalia neema ya uzima usiku mzima, turehemu tulivyowaza vibaya vitandani mwetu, na ninakuomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Baba, tunakushukuru sana kwa neema hii ya kipekee. Sante kwa kutukirimia pumzi yako ya uhai. Sante kwa neema ya nguvu yako. Sante kwa sababu ya fadhili zako. Mimi ninakushukuru Mungu pamoja na mpendwa wangu huyu kutujalia neema hii njema ya siku nzuri ya Jumapili ya leo, kwamba twende tukakutumikie. Na sisi tuko tayari Bwana kwenda kukutumikia wewe Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa, ninamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametujalia neema ya nafasi nzuri ya Jumapili ya leo kwamba twende tukamtumikie. Tumekuwa kwenye maombi yetu ya kumtafuta Mungu kwa siku, na tumeendelea kumwona Mungu akitujalia neema ya kipekee kabisa, na tumeendelea kumwona Mungu akituponya, tumeendelea kumwona Mungu akituokoa. Na wewe ambaye unatamani leo uokolewe, leo ni nafasi nzuri pia. Wewe ambaye umetamani leo uponywe, yamkini ni dhaifu, ni nafasi nzuri pia. Na mimi Mungu amenipa ujumbe wa kwenda kusema nawe. Tumekuwa katika siku hizi tatu tukimwomba Mungu atujalie neema ya macho, ufahamu na masikio ya rohoni. Nataka tu nikupitishe kwenye maeneo kadha wa kadha, alafu tukaunganishe nguvu pamoja. Msingi wa Mungu kutupa macho, masikio na ufahamu wa rohoni ni pale tunapokubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Lakini ninataka nikupitishe kwenye maeneo kadha wa kadha uone hasara tunapokuwa hatuna macho ya rohoni, hatuna masikio ya rohoni na hatuna ufahamu wa rohoni. Luka sura ile ya 24 mstari wa 13 mpaka wa 35, mistari mingi kidogo, lakini acha nikuongoze katika mistari hii. Biblia inasema, natazama siku ile watu wawili miongoni mwao waliokuwa wakienda katika kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2, nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana ni hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata hujui yaliyotukia humo siku hizi? Akauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutembea na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yaliyotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasione mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema ya kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosema manabii, je, haikumpasa Kristo Kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani akakaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Mpendwa, ninataka nikupe picha hii ambayo wanafunzi wa Yesu macho yao, ufahamu wao ulivyokuwa haujafunuliwa, walivyokutana na kisa hiki cha Bwana wetu Yesu Kristo na kula naye, hata macho yao hayakuweza kutambua wala fahamu zao hazikuweza kutambua. Wala siwezi nikawalaumu Kleopa na mwenzie yaliyowatokea. Huu ni uhalisia ambao mimi na wewe pia yamkini kabisa imekuwa ikitutokea mara kadhaa. Yesu anajitambulisha kwetu, lakini hatutambui kama ni Yesu au la. Mara kadhaa Roho Mtakatifu anazungumza vitu fulani fulani kwa ajili yetu, lakini maskini wa Mungu hatujui kama ni Yesu anayezungumza nasi. Mara kadhaa Mungu anatuonyesha mambo kadha wa kadha, lakini tunashindwa kuchukua hatua kwa sababu hatufahamu kama ni Yesu ambaye anazungumza nasi. Hatufahamu. Haya ndiyo mambo ambayo nimetamani twende tukamwambie Mungu atufumbue macho yetu ya rohoni, masikio yetu na fahamu zetu. Wanafunzi hawa, Biblia inasema kwamba macho yao yalifumbwa yasiweze kumtambua Yesu. Unaweza ukaona hawakuweza kuona ukamilifu wa Yesu aliyewatokea. Mara zote tunapokuwa macho yetu yamefumbwa, kuna ukamilifu wa Mungu tunaukosa kwenye maisha yetu. Na hili ni ombi langu leo, tukamwombe Mungu atufumbue macho yetu ya rohoni, masikio yetu ya rohoni na akili zetu za rohoni. Wanafunzi hawa walikutana na shida hii. Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa ameumega mkate alivyowapa, ndipo anasema kwamba macho yao yakafumbuliwa yaweze kumtambua. Nafikiri ni vizuri sana mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, macho yetu yakafumbuliwa, masikio yetu yakafumbuliwa na fahamu zetu zikafumbuliwa kuweza kumjua huyo Mungu. Biblia inazungumza hata tu walikuwa hawawezi hata kuyatambua maandiko vizuri, ni mpaka pale Yesu alipowafumbulia akili zao waweze kuelewa na maandiko, na hii ndipo ilivyoweza kuwasaidia kuweza kutambua hata maandiko. Kwenye Luka sura 24 mstari wa 45 anasema ndipo akawafunua akili zao wapate kuelewa na maandiko. Tumekuwa na darasa letu la kujifunza Biblia mahali fulani tumetamani kwa muda wa mwaka wote huo tuweze kujifunza Biblia yote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, na tunamshukuru Mungu amekuwa akitusaidia kuelewa neno. Lakini siri ya kuelewa neno la Mungu, wewe kama mwanafunzi wa Yesu, ni lazima Mungu kwa kweli atufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko kama alivyoweza kuwafunulia wanafunzi wa Yesu, ndivyo na sisi pia kama wanafunzi wake tunastahili kufunuliwa akili zetu, tunastahili akili zetu kufunguliwa ili tuweze kuelewa na maandiko. Tusipofunguliwa akili zetu hatutaweza kuielewa maandiko. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, kwa hili ni ombi muhimu sana ambalo tunahitaji Mungu wetu aweze kutufumbua macho yetu ya rohoni. Ninataka pia ujifunze.
Ujifunze kwa mke wa Pilato. Kwenye Mathayo sura ya 27 mstari wa 19, Biblia inasema Pilato akiwa ameketi kwenye kiti cha hukumu, mkewe akampelekea ujumbe huu, akamwambia, usiwe na jambo lolote juu ya huyu mtu asiye na hatia, kwa kuwa leo nimeteseka sana katika ndoto kwa sababu yake. Wakati Bwana Yesu alivyokuwa anakaribia kuikamilisha kazi ya kuniokoa mimi na wewe pale msalabani, kulikuwa na mashindano mengi sana katika ulimwengu wa roho, na kulikuwa na taarifa nyingi zikipitishwa kupitia watu mbalimbali. Mmoja ya watu ambao walisemeshwa na Mungu alikuwa ni mke wa Pilato. Mungu alienda akazungumza naye kwa njia ndoto, akumdhihirishia kwamba Yesu hakuwa mwenye hatia, hivyo hakustahili kuhukumiwa pale msalabani, hakustahili kuhukumiwa pale kwenye kile kiti cha hukumu. Na mke wa Pilato akampelekea ujumbe Pilato, akamwambia kwamba usiwe na jambo lolote la kumhukumu mtu huyu kwa sababu hana hatia, kwa sababu usiku wa leo nimesumbuka sana, nimeteseka sana katika ndoto kwa sababu yake. Nilisema nawe Ijumaa tulivyokuwa kwenye siku ya kwanza ya maombi yetu haya ya kinabii ya wiki hii, nilikwambia mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ndoto ni sehemu moja ambayo ni nzuri sana, Mungu huwa anaitumia kuzungumza na sisi. Huwa ni njia nzuri sana ambayo Mungu huwa anaitumia kuzungumza na sisi. Na mimi ninakutia moyo, usijisikie vibaya eti kwa sababu umekuwa humjui Mungu anapozungumza na wewe kwa njia ndoto. Hiyo ikutie moyo kumtafuta Mungu, aendelee kusema nawe, aendelee kukufunulia siri za mbinguni anapokuwa anazungumza na wewe kwa njia ndoto. Endelea kumwomba Mungu. Tumekuwa kwenye darasa fulani tukimwambia Mungu atufundishe jambo hili, kwa sababu tunaliona ni jambo la msingi, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwenye Waebrania sura ya 1 mstari wa 1 anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, Mungu huyu huyu ndiye ambaye ninaamini, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, aliyezungumza na baba zetu wa kiimani kwenye Biblia, bado pia anasema na sisi kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Ila kama hatutaki yeye wala hana shida. Wako watu wanataka kusikia kutoka kwa Mungu na atawatumia. Wako watu wanatamani kusikia kutoka kwa Mungu kwa njia ndoto. Na wewe ambao unatamani kusikia kutoka kwa Mungu, pokea neema ya kusikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea neema ya kusikia kupitia kwa njia ndoto. Mungu anapozungumza na wewe kwa njia ndoto, uweze kutambua ikiwa ni Mungu au sio Mungu. Yamkini wakati mwingine Mungu atanipa neema, nitajifunza na wewe swala hili la kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto. Ninakutaka wewe ambaye ni mwombaji, Jumapili ya leo ungana pamoja nami kumwomba Mungu kwamba wewe binafsi au kwenye kundi lenu la maombi au kwenye kanisa, tumwombe Mungu kwamba atufundishe jinsi anavyozungumza nasi kwa njia mbalimbali, lakini zaidi ya yote atufumbue macho yetu ya rohoni, masikio yetu ya rohoni na ufahamu wetu wa rohoni. Kuna mamia ya njia ambazo Mungu huwa anazungumza nasi mpendwa. Masikio yetu ya rohoni yasipozibuliwa, tutasumbuka sana kuifanya kazi ya Mungu. Tutasumbuka sana kulisimamia kusudi la Mungu kwako wewe binafsi, kwenye nyumba yako, kwenye kanisa lako la mtaa, kwenye kundi lenu la maombi. Masikio yenu ya rohoni yasipozibuliwa, mtasumbuka sana kuitenda kazi ya Mungu. Sasa ni muhimu tukaungana leo kumwomba Mungu kwamba atupe neema ya macho ya rohoni, masikio ya rohoni na ufahamu wa rohoni, ili Mungu anapozungumza nasi kwa njia mbalimbali, njia mbalimbali ambazo anazitumia kuzungumza pamoja nasi, basi tuweze kuwa tunaelewa. Aongee nasi waziwazi ili tuweze kuelewa ujumbe wote ambao anakuwa amekusudia kuzungumza nasi kwenye maisha yetu ya kila siku. Ninaweza nikakuthibitishia Mungu anaongea na sisi kila siku, toka asubuhi tunapoamka mpaka usiku tunapoenda kulala. Na usiku pia tunapolala, Mungu huwa anakuja katika ndoto kuzungumza nasi. Ndio maana ni vizuri tukawa na ujuzi wa kuelewa Mungu anapozungumza nasi. Basi atakuwa huyu Mungu asipozungumza nasi, Hatakuwa anafaa kuzungumza, hatakuwa anafaa kuwa Mungu aliye hai, atakuwa ni kama misukule mingine. Lakini kwa nini tuishi na Mungu ambaye hazungumzi na sisi? Lakini kwa kuwa Mungu wetu yu hai, lazima azungumze nasi. Anza kujifunza kusikia kutoka kwa Mungu. Anza kujituni kusikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Huo ndio ufunguo wa macho, masikio na ufahamu wa rohoni. Tamani mpendwa msikilizaji wangu kuzungumza na Mungu maishani mwako. Kataa kuwa na Roho Mtakatifu alafu asizungumze pamoja nawe. Tulijifunza ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu na anatamani mno kuzungumza nasi. Sasa kama Roho Mtakatifu anatamani kuzungumza nasi alafu hatujifunzi hati hii, tutakuwa tunaishi maisha ambayo kwa kweli itakuwa ni kupotezeana muda. Ni vizuri ukajifunza huyu Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako, ujifunze kumsikia. Roho Mtakatifu atasema nawe kwa ajili ya maisha yako mbalimbali. Roho Mtakatifu atazungumza nawe kwa habari ya familia yenu. Roho Mtakatifu atazungumza nawe kwa habari ya kundi lenu la maombi. Roho Mtakatifu atazungumza nawe kwa habari ya taifa. Roho Mtakatifu anaweza akakusukuma kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya maeneo mbalimbali ambayo yeye anataka ulitimize kusudi lake kwenye maisha yako ambayo utakuwa unaishi hapa duniani. Mungu ana mambo mengi mno anataka atuambie kama watoto wake anaotupenda kwa ajili yetu binafsi na kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Yamkini tu tumekuwa tuko bize, hatutaki kusikia kutoka kwa Mungu. Hatuandai masikio yetu ya rohoni kusikia kutoka kwa Bwana. Mimi sijui sana kwako wewe binafsi msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza, kama una shauku ya kutaka kusikia kutoka kwa Bwana kila siku ya maisha yako. Sijui kama unayo shauku hiyo. Kama huna, anza kutamani kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu kila siku. Ndoto na maono ni moja ya mlango ambao Mungu huutumia kuzungumza na sisi mpendwa. Ni bahati mbaya wengi wa waombaji huwa wanapuuza kufuatilia ndoto na maono. Lakini mimi huwa sipuuzi ndoto, huwa sipuuzi maono, huwa sipuuzi wazo la kinabii Mungu analolidondosha kwenye ufahamu wangu. Mara nyingi sana malaika wa Mungu hutuletea ujumbe kwa njia ya maono na njia ya ndoto, lakini huwa tunapuuza. Na mimi sitaki upuuze. Kuanzia leo usipuuze ndoto, usipuuze maono, na usijisikie vibaya kama imekutokea kwamba ulikuwa ukipuuza. Huu ni wakati mzuri kama mwombaji kuhakikisha hufanyi makosa tena. Natamani mwaka huu nikuone ukikua kwenye eneo hili. Biblia inasema kwenye Mathayo sura kwanza mstari wa 20, basi alipokuwa akifikiri hivi, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji, huu ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Yusufu. Alikuwa njia panda, hajui afanyeje, na alikuwa amechukua uamuzi wa kibinadamu akifikiri amwache mchumba wake Mariamu. Lakini hakupuuza malaika wa Mungu alipozungumza naye kwa njia ya ndoto. Ni mara ngapi mpendwa msikilizaji wangu umekuwa kwenye njia panda na Mungu amekuwa akizungumza nawe kwa njia ndoto, halafu unapuuza ndoto hiyo? Mara ngapi madeni yamekubana, Mungu anazungumza nawe kwa njia ndoto kukupa njia ya kutatua namna ambavyo unapita kwenye wakati mgumu wa madeni, lakini umekuwa ukipuuza. Mara ngapi unapita kwenye mapito, Bwana anazungumza nawe kwa njia ndoto, lakini bado unapuuza, unadhani kama ndoto zingine za kawaida. Yusufu hakupuuza. Na mimi ninataka nikusaidie mpendwa, usipuuze ndoto. Ni vizuri kumwambia Bwana azungumze nawe kwa njia rahisi itakayokuwa rahisi kwako. Kama aliongea na mke wa Pilato na ikawa rahisi kwake kuelewa, yaani mume wake ana mipango mibaya ya kumuua Bwana Yesu, lakini bado Mungu anashuka pembeni ya mtu mbaya na kumpa ujumbe. Mpendwa msikilizaji wangu, Amka na Yesu. Haijalishi tunakaa katikati ya watu wabaya, haijalishi tunapita kwenye mazingira magumu sana. Oh, ninaweza nikakuthibitishia Mungu yuko Makini sana kuweza kuzungumza nasi. Yuko tayari kuzungumza nawe. Anaweza akatumia njia ya ndoto kama alivyozungumza na mke wa Pilato, akakuletea ujumbe kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kukujenga wewe, kwa ajili ya kukuponya kwenye mazingira magumu ambayo unayapitia. Mungu anaweza kuzungumza nawe. Ewe mwombaji, na kusihi katika jina la Yesu, tujifunze kujua namna ya ndoto yoyote tunayoiota. Kama Mungu anasema nawe kwa njia ya ndoto, hakikisha unasimama kwenye maombi akufunulie maana ya ndoto hiyo. Biblia inasema kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 11, Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope bali nena, wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Kama tutakubali mpendwa, kama tutakubali kufunga na kuomba kwa ajili ya hili, Mungu atakuwa tayari kufungua uono wetu wa rohoni. Nimesema tusitie bidii kufunga na kuomba kwa ajili ya majumba na magari na fedha na ukwasi tu. Toa muda pia tena zaidi kufunga na kuomba kwa ajili ya karama na huduma mbalimbali, mpendwa msikilizaji wangu. Kwa hiyo ninakusihi usiache kufanya mazoezi ya kuomba. Maono yoyote ambayo Mungu anakupa usiyapuuzie, usiyapuuzie. Ninakusihi sana mpendwa mwana Mungu, usipuuzie. Hebu twende tukamtafute Mungu. Na mimi kabla sija kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani Mungu aachilie uono wa katika macho yako na katika ufahamu wako na katika akili zako, ninataka niombe na mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninataka niombe na mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake asubuhi ya leo. Kama uko mtu ambaye unatamani kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Bwana, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Hebu wewe ambaye umetubu maombi haya, ninataka nikaombe kwa ajili yako, Mungu aweze kukujaza na Roho Mtakatifu. Lakini yamkini yuko mtu anatamani Mungu ampe macho, masikio na ufahamu wa rohoni. Ninaenda pia kuomba kwa ajili yako. Lakini pia kama yuko mtu ambaye ni dhaifu, weka mkono kifuani, ninaenda kuomba kwa ajili yako. Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, na ithibitike ya kwamba wewe ni Mungu ambaye umenituma Jumapili ya leo nikasema ujumbe huu wa kinabii mbele za mtoto wako huyu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo. Baba, kwanza ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametubu. Hili ni jambo jema ambalo Mungu tunalifurahia kama ambavyo mbingu inafurahi. Huwa kuna furaha kubwa sana mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na sisi, mimi pamoja na mpendwa wangu huyu, tunalishangilia jina lako Yesu kumwokoa ndugu yetu huyu ambaye alikuwa kwenye giza, na Bwana leo amepata kutubu. Mungu ninakushukuru, ninaomba ukamtunze mtoto wako huyu akaendelee kukutumikia wewe. Weka huduma, weka karama, weka utumishi mkuu ndani yake. Mpake mafuta Mungu kukutumikia wewe. Mjaze na Roho wako Mtakatifu, mjaze na nguvu zako. Lakini pia ninamtegemeza mtoto wako huyu ambaye ametamani kuwa na karama ya macho ya rohoni, ufahamu wa rohoni na masikio ya rohoni. Mungu ninamwombea, ninaomba Roho Mtakatifu ukaachilie neema ya macho ya rohoni, ufahamu wa rohoni na masikio ya rohoni. Fumbua macho yake, ondoa utando kwenye masikio yake, mfunulie akili zake Mungu akaweze kukuelewa Mungu unapozungumza naye. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninamleta mtoto wako huyu ambaye ni dhaifu, ni mgonjwa. Yesu, ninamleta msalabani pako, ninamponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaponya kila udhaifu kwenye mwili wake, ninaponya kila udhaifu kwenye kila eneo la mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima Mungu Jumapili ya leo kwa ajili ya mjoli wako huyu, akawe mzima tangu sasa. Ninakemea kila roho ya mapepo ya magonjwa juu ya mwili wake kwa jina la Yesu. Nami ninaachilia uzima Mungu juu yake, Mungu ukapate kumponya tangu sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa, yamkini unaweza ukawa na jambo lolote unatamani Shirikisha namba zangu ni 0758443873. Mungu aliye hai akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru.